Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Yani masahibu wanaoambatana nao. Fazayyanu lahum ma baina aidihim wa ma khalfahum, kazi wanayoifanya masahibu wao hawa, wanawapambia mambo yaliyopo mbele yao na nyuma yao. Ma baina aidihim ni yale ambayo yapo sasa kwenye dunia yetu hii, wa ma khalfahum ni mambo yajayo ya akhera. Alafu wa haqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal ins, mwisho wa kupambiwa kwao linathibiti tamko la Allah dhidi yao kwamba wameunganishwa pamoja na wenzao waliopita kabla yao katika majini na wanadamu. Innahum kanu khasirin, hawa ni watu ambao wamekula hasara, wamekhasirika. Waqala alladhina kafaru, na makafiri wanasema, yani wakubwa wanatoa maagizo na wanaunda mikakati, mipango kazi ya kuhakikisha maagizo yao yanafanya kazi. Wakubwa huwa wanawaambia wanaowatawala raia wao, la tasma'u lihadha alqur'ani, hii Qur'ani musisikilize. Watu wako kwenye ulimwengu wao, kuna watawala na watawaliwa, viongozi na wanaoongozwa. Viongozi huwa wanawaambia wanaowaongoza, la tasma'u lihadha alqur'ani, hii Qur'ani musisikilize, yani isiwe kipaumbele chenu, musilifanyie kazi lolote katika maagizo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lakini wanajua nguvu ya Qur'ani ikiingia moyoni mwa mtu ambaye yuko hai, moyo ulio salama, ina taathira, wanaathirika wanaoisikiliza Qur'ani. Wakubwa pia huwa wapa watu wao dawa, wanawaambia walghau fihi, ikisomwa Qur'ani mbele yenu fanyeni laghu, korofisheni, la'allakum taghlibun. Kwa njia hiyo, mkitumia njia hiyo ndo mnaweza mkaishinda Qur'ani. Nimeambiwa kuna baadhi ya watu wamesema, mbona leo wamesema anasomesha aya mbili tu. Mimi nikisomesha huwa ninaangalia sehemu ambazo zina ugumu kufahamu, huwa ninatenga muda kujitahidi kwa uwezo wangu, lugha gani nitumie, mifano gani nitoe, nimechishe vipi ili hapa watu waondoke wamepaelewa. Au mnaonaje, nipite tu mbio mbio alafu muondoke sikuona ndani? Ndio eh? Basi tunasoma leo aya mbili. Waqayyadna lahum quranaa, tumewaambatisha nao waambata wao. Qarinun anakuwa ni mtu wako wa karibu, umeambatana naye, kama alivyo mtu mwenye maisha akatafuta bodyguard au mshauri. Usikia huyu mshauri wa rais kwenye mambo ya siasa, huyu mshauri wa rais kwenye mambo ya kiuchumi, huyu mshauri wa rais kwenye mambo ya kilimo, si ndio ndivyo? Kwa hiyo rais ndo rais, lakini sio kwamba yeye rais anajua kila kitu, anaweza kila kitu. Anakuwa na skill ya kutumia vipaji vya wale ambao hutaka wamsaidie, ndo mambo yanaenda vizuri. Na sisi binadamu Allah ametutukuza, katuita makhalifa wake hapa ardhini, si mnajua hilo? Na tangu baba yetu Adam alipotolewa huko alikoumbwa kuletwa katika ardhi hii, kapewa maagizo ya ziada, kaambiwa ihbitu minha jamia ba'dukum li ba'din aduwwun fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah alitengeneza mazingira. Kabla hajamuumba Adam alitoa notification, kawaambia malaika, nitaumba kiumbe kutokana na udongo, nikishamkamilisha nikamwekea roho akiwa yuhai, mpeni heshima. Hakuwa na ulazima Allah wa kuwapa taarifa ya awali, lakini anatufundisha sisi Adam adabu. Hata kama una maamuzi, una nguvu, una power, lazima uonyeshe kidogo adabu na wale ambao unaowaongoza. Kwa hiyo Allah katoa notice ya kwamba kuna jambo nitafanya. Hakutaka kwao ushauri, wasije wakakurupuka tu wakakuta kuna jambo limefanywa. Kawa taarifu, nitamuumba kiumbe kutokana na udongo, nikishamkamilisha akawa kiumbe hai, mpeni heshima. Kweli Allah katekeleza aliloahidi, kaumba kiumbe, akaonyesha kwamba huyu kiumbe ana uwezo fulani. Wakafanyiwa mtihani kiumbe huyu na malaika, malaika wakashindwa mtihani huo. Kushindwa kwao ndo ikawa sababu wakaambiwa basi toeni saluti, mpeni heshima. Huyu jamaa akawashinda kwenye mtihani huu. Kwanza cha kuzingatia, hawa ni viumbe na aliyetoa agizo ni muumba wao. Hawawezi kubishana naye, kujadiliana naye, na hawawezi kuasi amri zake. Limetoka agizo, walioagizwa lazima watekeleze. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, malaika wote wakasujudi ile sijida ya kumheshimu Adam, ila Iblisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi sio malaika, lakini agizo lilitoka kwenye audience, lilikuwa linamuhusu. Likitoka tangazo leo, watu wa Mwanza waliopo, waliolala leo kwenye mkoa wa Mwanza, kesho asubuhi wanatakiwa wafanye 1 2 3. Mimi ndo nipo Mwanza, siwezi kusema halinihusu kwa sababu mimi si mtu wa Mwanza. Waliolala Mwanza leo, kama zile siku za uchaguzi tunavyoambiwa, si ndo ndio? Kwa hiyo agizo linanihusu na mimi nitakuwa ni mtu wa Mwanza kwa wakati huo. Kwa hiyo agizo wote waliambiwa mpeni heshima Adam. Malaika walitekeleza agizo. Ibilisi alikuwepo na agizo linamhusu yeye, kakataa kwa sababu zake. Sio mada yangu. Mada yangu ni kwamba kukataa kwa Ibilisi kumpa heshima Adam kulizaa jambo ambalo ni mazao ya chuki ya huyu Ibilisi na huyu kiumbe mpya. Katengeneza uadui Ibilisi, enmity. Binafsi baada ya tukio hilo, Adam kuna mahala pazuri kwenye maisha nafuu kawekwa. Ibilisi akenda akamchokonoa mpaka akafanya kosa. Sasa kufanya kosa kwa Adam ikawa ndo sababu ya kutimia lile azimio la Allah, huyu kiumbe ninamuumba akakae ardhini, lakini katengeneza sababu. Mmenifahamu? Kwa hiyo Adam alipotolewa huko kuletwa hapa, aliambiwa ninakupa maagizo ya akiba, weye na mkeo na huyu aliyekushawishi na kizazi chake, makazi yenu yatakuwa sio hapa, mtakwenda ardhini. Lakini ardhini mnakwenda ingawaje mna akili, muna elimu, muna mipango, muna maamuzi. Sijawapa uhuru kujipangia wenyewe, nitaleta muongozo wangu. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni muongozo kutoka kwangu mimi Mola wenu, faman ittabaa hudaya, atakayekubali kufuata vile nilivyoelekeza akaishi kwa mujibu wa ule muongozo wangu, fala yadhillu, sitomuhesabu kapotea, hapotei. Wala yashqa, wala hatakuwa muovu, shaqiyun, au wala yashqa, hatopata tabu. Madam kafata utaratibu wangu hapati tabu yoyote, atakuwa kapatia, mambo yake yamenyoka. Kinyume chake, waman a'rada an dhikri, atakayepuuza muongozo wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, ataishi katika dunia hiyo kwenye maisha yake ya mpito, maisha ya dhiki. Awe tajiri, awe mfalme, awe mwenye mamlaka, aweje, ana afya, kuna aina ya dhiki Allah atampa hapa kwenye maisha yake ya mpito kwa kule kutokuwa mtiifu. Dhiki yoyote atakayoipata duniani sio adhabu tosha kwamba ndo kamalizana na Mola wake. Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya Kiyama asiyefuata mwongozo wangu nitamfufua akiwa kipofu. Ama ni total blind. Qala, atakuja kulalamika aseme, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mola wangu, kwa nini leo umenikusanya katika mkusanyiko huu nikiwa kipofu na ilhali mimi nilikuwa vyema na macho yangu naona? Imekujaje leo hapa nikawa kipofu? Qala kadhalika, Allah atamwambia kama hivi ndo unavyopaswa uwe, macho hayana faida na wewe. Atatka ayatuna fanasitaha, kwenye yale maisha ya awali, maisha ya mpito, zilikufikia aya zetu zina mwongozo kamili, maelekezo, amri, makatazo, ulipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa. Kwa hiyo hii upofu wako ni matokeo ya kule kupuuza kwako, na sisi ndo kama tumekusahau, tumekupuuza. Upofu huu ni alama ya kuwa huyu alikuwa ni mtu wa aina gani. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo kama haya ya khizaya ndiyo tutakayomlipa kila anayetufanyia fujo ya matumizi ya neema zetu. Israfu ni fujo ya matumizi. Allah ametuneemesha kwa mengi, lakini halafu hatuna shukurani, tuna misuse neema alizotupa. Kwa hiyo kila mwenye kufanya fujo ya matumizi Allah atamlipa khizaya kesho. Allah atuongoze, atunusuru na matokeo mabaya. Kafanya fujo alafu walam yu'min bi ayati rabbihi, kapelekewa aya za Mola wake hakuziamini. Asrafa walam yu'min bi ayati rabbihi, kafanya fujo ya matumizi ya neema za Allah, ikiwemo muda, wakati, kaelekezwa hakutaka, kakatazwa kafanya. Israfu hiyo, hayo ni machafuzi. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, adhabu za akhira ni mbaya zaidi, kali zaidi kuliko adhabu zozote mlizozishuhudia hapa duniani. Na adhabu za akhira ziko milele, hazina mwisho, tofauti na adhabu za duniani. Duniani hata kama wenye kuadhibu watakwambia tutakuadhibu maisha, maisha hayo mwisho wake ni kufa kwako tu. Ukishakufa ushamalizana nao. Lakini Allah anasema atakuadhibu adhabu ambayo haina mwisho, hakuna kufa tena huko. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya tulizosoma jana mpaka hizi tunazoingia hapa leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno ukiyazingatia unaweza ukapata maswali mengi, lakini jawabu za maswali hayo ndo zilizonifanya nitumie muda kuleta maelezo ya ufafanuzi.
Kasema kwanza Allah, waqayyadna lahum quranaa, hawa wasiofuata maelekezo yangu ninawaambatisha na masahibu zao, marafiki zao watakaoambatana nao. Kwa hiyo anayeleta hili suala, maamuzi haya ni Allah mwenyewe, akisema kakuungamanisha na shetani, wakati yeye ndo alokuumba wewe na ndiye aliyemuumba shaitani na akakufahamisha wewe ubaya wa shaitani, halafu anakufungamanisha naye shetani. Mnanifahamu vizuri eh? Haya. Kwa hiyo wewe na adui yako mnaekwa pamoja. Adam na Ibilisi wameteremshwa pamoja, wakaambiwa mtaishi huko huko, changanyikeni, lakini ba'dukum li ba'dhin aduwwun, maisha yenu yatakuwa ni ya uadui baadhi yenu kwa wengine. Sote ni watahiniwa, binadamu na majini, mukallafin athaqalaini. Na katika jinsi hizi mbili za viumbe kuna wema na wabaya. Kuna majini wanamuogopa Mungu na wanaogopa kwenda kwenye adhabu ya milele, Waislamu wazuri tu kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Jinn. Lakini wengine wanamfata baba yao Ibilisi, wanasema faza, tuko pamoja, tutatoa ushirikiano mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa majini lipo swali la imani na kufru, wako walioamini na wako waliokufuru. Na kwenye ulimwengu wetu sisi binadamu wako wazuri na wabaya vile vile, waumini na makafiri, na tumechanganywa pamoja kwenye uwanja huu mpana kwa ajili ya mtihani. Sasa zingatia hiyo kauli ya Allah, waqayyadna lahum quranaa, tumewaambatisha nao mahasimu zetu, viumbe wanaoambatana nao ambao watakuwa ni binadamu na majini. Fazayyanu lahum ma baina aidihim wa ma khalfahum, wanachokifanya hawa waambata ni kuwapambia hawa wakorofi mambo ya dunia yao na mambo ya akhera yao. Yani shaitani hukupambia yale mambo maovu, we hapa duniani ndo ikawa hobi yako, unayapenda. Kwa hiyo husikii mawaidha na unayafanya bila ya kuwa na woga wowote. Na kwa upande wa akhera, shaitani hukupambia akamwambia, uko sawa mwanangu, we mumin, si ushatamka shahada mbili, si unaswali, mengine potezea bwana, we mtu wa peponi tu. Anakupa confidence kwamba we uko sawa, subiri mauti tu uende zako janna. Lakini kesha kutega kwenye njia nyingi za kwamba we umeshakosea na unaenda kubaya. Anachokifanya ni kufanyia tazyini, anakupambia moyoni, unatembea kwa raha zako, huna wasiwasi. Mmenifahamu eh? Kwenye Suratu Zukhrufi, sura ya 43 aya 36 mpaka 39, Allah amesema, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yeyote kati yenu atakayepuuza ukumbusho wa mwingi wa rehema, kakataa mwongozo wake, ana habari ya mtume, ana habari ya kitabu, lakini anasema mimi kwenye dini mtu hanibabaishi, niko vizuri, lakini haishi kwa mujibu wa dini inavyotaka, hatekelezi maagizo ya kitabu chenye aya za Allah, lakini bado anajihesabu yuko sawa na anatamaa kuwa yeye ni mtu wa peponi. Kwa hiyo kitabu mwenyewe hakisomi, kikisomwa hazingatii yaliyomo, akiagizwa hatekelezi chochote, akikatazwa hawachi, anasema ya kawaida tu, mbona watu wengi wanafanya. Lakini bado anajihesabu mimi ni Muislamu, pepo iko kwa ajili ya Waislamu, kwa hiyo mimi madam ni Muislamu naenda peponi. Yani anatumia hesabu za kimantiki. Kumbe upande wa pili Allah anasema we ni mtahiniwa, Ili ufaulu lazima upasi mtihani wako. Kwenda peponi hakuna njia ya mkato, na mitihani tuliyopewa ni mingi na mingine migumu, lakini Allah huwa hampi mja wake mtihani ulio nje ya kiwango chake cha ufahamu na imani yake. Yubtala nasu ala qadri imanihim, watu duniani hupewa mitihani kwa kiasi cha imani yao. Kwa hiyo alivyosema, waman ya'shu an dhikri rahmani, Mola mwingi wa rehema kakuleteeni muongozo wake, kama alivyoambiwa baba yetu Adam. Atakayeishi kwenye dunia yake hali ya kuwa haufahamu muongozo huo, hautendei haki muongozo huo, kautenga mbali, anaenda kivingine. Muislamu lakini anaishi kimagharibi, Muislamu lakini anaishi Kikristo, Muislamu lakini anaishi Kiyahudi, Muislamu lakini anaishi kwa mila yao ya jadi kwao walikozaliwa. Kwenye dini hana habari yoyote. Allah anasema mtu kama huyu, nuqayyid lahu shaitanan, ninamfungamanisha na mashetani au shaitani, fahuwa lahu qarinun, shetani huyu ndo atakayekuwa mshauri wake, msaidizi wake, anaambatana naye kila pahala. Wa innahum la yasuddunahum ani sabili, hawa mashetani kazi yao wanawafanyia waumini blockage, wanawazibia njia ya sawa ile ambayo wakipita ndo wanatokea kwenye radhi ya Allah. Mashaitani hawataki we ufanikiwe, lakini we uliowekewa blockage, njia yako iliyonyooka imefungwa mbele. Wayahsabuna annahum muhtadun, wenyewe wanajihesabu wameongoka, wanasema tuko sawa tu. Hata idha jaana, mpaka wanamaliza muda wa kukaa duniani, mauti yanawachukua, wanakuja kwetu, yani unaenda akhera. Pale ndo unaona reality, unajua la, nimeyakoroga, nimekosea mno, naenda kubaya. Siku akiona nimekosea, kumbukumbu yake inamwambia ulikosea kwa sababu ulimuendekeza fulani, ulimsikiliza sana fulani, ulimfuata fulani, utamaduni wako ulikuwa ni wa mila fulani. Qala, atakuja kusema mtu huko, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini. Atamjua yule rafiki yake aloambatana naye, akiwa ni jini au binadamu, atamwambia natamani kama ingelikuwa baina yangu mimi na wewe tuko umbali wa mashariki mbili, yani kama mmoja yuko mashariki mmoja magharibi, tusionane. Fabisa alqarinu, we rafiki mbaya sana, we ndo umenipoteza, we ndo ulionishawishi mabaya mpaka nikapata matokeo haya. Allah anasema walan yanfa'akum alyawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, musizozane kama alivyosema la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id. Hayo mambo ya kugombana, kuteta, kuzozana hapa hayafai. Musizozane mbele yangu. Nimewapa muda wa kutosha, umri mkubwa duniani unaotosha kufanya mitihani yenu vizuri, na nimekutangulizieni maelezo yangu ya kheri na ya shari, nimekuelekezeni kwenye njia ya mafanikio, nikakutahadharisheni na kuharibikiwa. Muda wa kutosha mlikuwa nao, lakini haukuwa na manufaa kwenu. Kwa hiyo kugombana kwenu leo mbele yangu hapa hakusaidii chochote, maadam nyie nyote mnashirikiana kwenye adhabu. Aliyeshawishi na aliyekubali kushawishiwa wote wanaenda pamoja kwenye adhabu. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum, leo kuzozana kwenu hakuna manufaa yoyote, kwa sababu nyinyi nyote ni madhalim, mumedhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo kugombana kwenu hapa hakuna manufaa, kwa sababu muko pamoja kwenye adhabu.
Wewe ulimshawishi mwenzako, baada ya wewe kukosea ukaandaa mazingira umkoseshe na mwenzako, lakini na huyu aliyekoseshwa na yeye karidhia kukoseshwa. Kwa nini mtu anakupotosha alafu wewe ukamfanya rafiki ukamkubalia? Na uliambiwa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, enye binadamu, huyu shaitani kwenu ni adui, mwekeni basi kwenye hadhi yake, mumtriti kama adui. Huwezi kumfanya adui akawa rafiki hata siku moja. Huyu ni adui, kwa hiyo mwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, muchukue tahadhari kubwa naye. Innama yad'u hizbahu, shaitani kazi anayoifanya ni kuwalingania watakaoungana naye kwenye chama chake. Liyakunu min ashabi sair, yeye lengo lake wewe upotee, awe na wewe motoni. Yeye keshakubali, kasema potelea mbali, nifanye utakavyo, lakini na mimi heshima kwa hawa sitoi na nitawapoteza. Mumesomewa yote alafu mnakubali mpotezwe, inakuwaje? Tunaenda kwenye aya, waqayyadna lahum quranaa, tunawaambatishia marafiki hawa wanaokosea, tunawaambatishia marafiki. Ai, maana yake hayana lilmushrikina, tumeandaa kwa ajili ya washirikina. Muandaaji mnamjua ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Hayana, tumeandaa, bimaana qayyadna, hili Allah ndo analifanya. Hayana lilmushrikina, tumeandaa kwa ajili ya washirikina. Wayassarna lahum, na maandalizi hayo tukayafanya kwao positively, mepesi kabisa, na wao hawataona ugumu kukubaliana na maandalizi hayo. Tumewaandalia quranaa sua minashayatini, tumewaandalia marafiki wabaya katika mashaitani. Tunasema hapa mtu anaweza akapata tafsiri mbovu, kumbe Allah mwenyewe ndo anatupoteza, kumbe yeye ndo anayetaka sisi tuende kubaya tuharibikiwe. Ndo maana nimetoa maelezo muzingatie kwanza. Allah hajaumba kiumbe akasema huyu sitaki aniamini, huyu vyovyote iwavyo simtaki kwenye dini yangu, huyu nataka awe kafiri. Hajafanya hivyo Allah, na angefanya hivyo ingekuwa dhalim ambaye kakosea kamkosesha yeye kesha akamwadhibu. Anachosema nimekukataza usimfuate huyu, ukimfuata huyo nitakuadhibu. Halafu wewe maagizo yamekufika hujayaelewa au hukuyathamini, ukamfanya yule adui yako awe rafiki. Sasa yeye akufanye nini? Anasema ukimfanya huyu rafiki, sitotumia nguvu mimi kuuvunja urafiki wenu na kuacha naye. Ndio hiyo kukufungamanisha kwake. Maana kama kuna katazo usiibe, na wewe unajihesabu muumini, una ujasiri gani wa kusema nani anayekula halali, nitaiba? Halafu unategemea kwa sababu wewe ni Muislamu na Allah hapendi kukuadhibu, atumie nguvu kukufanya wewe usiwe mwizi. Hatumii nguvu. Allah hatumii nguvu kukulazimisha ufanye alilokuagiza ufanye. Ukilikataa inawezekana lile jambo kutokufanyika, na wewe utajisikia mwepesi tu, utaliacha leo na kesho mtondogoo, mpaka inakuwa ndo tabia yako. Yeye anatunza kumbukumbu tu, kiumbe wangu fulani ameniasi, nimemuelekeza jambo kanikatalia, basi ndo anachofanya. Na unapokwenda kwenye maasi, jambo kakukataza wewe ukalipenda na ukalifanya, hatumii Allah nguvu yake kukubloki usilifanye hilo jambo baya, kwa sababu wewe ni mtahiniwa, na mtahiniwa lazima awe huru kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo akikuachia ulifanye jambo ovu, sio kapenda ufanye, alishatoa angalizo mapema, hili ni jambo ovu usifanye, lakini mwenyewe ukalipenda na ukalifanya, kwa sababu uko huru na una khiari.
Hiyo ndo maana ya kwamba kakufungamanisha na sheitani, kakupa akili vyema, kitabu kaleta, katuma mitume, akakupa angalizo, ukipatia nitakutunza, ukikosea nitakuadhibu. Halafu akakuacha huru na una khiari yako. Ukiamua kumfuata shetani ni maamuzi yako mwenyewe, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamua kudharau ibada ni maamuzi yako mwenyewe, sio Allah kasema hataki kuabudiwa na wewe. Wewe ndo hutaki kumwabudu Mola wako. Haya ni makosa yako mwenyewe. Kwa hiyo Allah humwachia mtu achukuliwe na shaitani, na akawa muda wote Allah aliyomwachia ndo akamuungamanisha naye huyo shaitani, ndo atakuwa rafiki yake, sahibu wake, mshauri wake. Wa min ghuwati linsi, shaitani mara nyingi huwa tunaifungamanisha na ulimwengu wa majini, lakini mashaitani pia Allah amesema kwenye sura ya 6, shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu, madamu wako kwenye field moja ya ushetani, hawa ni ndugu, wana namna ya kushirikiana kwao. Kazi wanayoifanya, yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana maagizo na miongozo wenyewe kwa wenyewe. Zukhrufal qawli, ya maneno yaliyopambwa, ile haki wanaipamba ionekanwe batil na mtu akaichukia, na ile batil ikapambwa ionekanwe ni haki na mtu akaipenda. Mashaitani wa kijini na wa kibinadamu wanafanya kazi hiyo. Na wakati mwingine hao mashaitani wa kijini pia wana nafuu kuliko mashaitani wa kibinadamu. Shaitani wa kibinadamu harudi nyuma kwa Ayatul Kursi, lakini jini angalau ukimpiga Ayatul Kursi umempunguza nguvu. Mmenifahamu? Kwa hiyo kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani wa kibinadamu. We chagua nani wa kusuhubiana naye. Hawa sio wazuri, watakupoteza. Kama unajipenda na una hakika kuna maisha baada ya haya, hapa ndipo yanapoandaliwa maisha ya huko. Ukivuruga hapa umejiharibia huko mbele. Allah hakulazimishi, lakini maagizo yake kishakuletea. Ukiyapenda usipoyapenda, haya ni maamuzi yako na utahukumiwa kwa jinsi ulivyoamua. Nini wanafanya hawa mashaitani? Fazayyanu lahum ma baina aidihim wa ma khalfahum, mashaitani wanawapambia binadamu mambo yao ya sasa walionayo hapa duniani na mambo yao yajayo huko akhera wanakoenda. Wengi haswa sisi waumini, hakuna anayepinga kwamba kuna maisha baada ya haya. Hakuna anayekataa kwamba Mungu yupo. Lakini sisi tunao imani hiyo ni wavivu na wazembe sana kwenye utendaji. Tunajiachia kupita maelezo. Shaitani kakupambia awe ni jini au binadamu, halafu wewe ukakubali kupambwa au kupambiwa na shaitani. Fazayyanu lahum, mashaitani wanawapambia watu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Hasanu lahum, wanawapambia yaonekanwe mazuri, wanajisikia wako huru, wana furaha. Baada ya kupambiwa na mashaitani, a'malahumul qabiha, yale matendo yao mabaya. Tendo ni baya, lakini mtu analifanya wala hana woga wala wasiwasi. Kule kutokuwa na woga, yuko aliyekutoa woga, anakwambia poa mwanangu, hiyo haina noma, shikilia tu hivyo hivyo, wala usiwe na wasiwasi. Lakini aliyekuwa adui yako hakushauri ushauri mwema. Kama kakutegea mtego, ule mtego huwa ni kitu kilichopambwa. Hata ukimtaka samaki unamtilia chambo kizuri, kumbe unataka kumuua. Sasa yeye ndo ataona umempenda, umempelekea chakula. Chakula kinahatarisha maisha yake. Na shaitani mazuri anayoyapamba kuwapambia watu ni chambo.
Anataka waondolee uhai wao wa milele wa akhera. Wanawapambia amali zao mbaya, alhadirati walmustaqbila. Athari ya hizo amali zilizopambwa inazipiga nyakati zao mbili. Wakati huu wako duniani na unapigika wakati wao ambao hawajafika bado wa akhera. Shaitani anakuharibia dunia kwa kukunogeshea maovu yaone mema, uone we una maisha, unaishi vizuri, na anakuhatarishia akhera ijapokuwa hujafika, kwamba yale ya kufanya ya mema, si unaambiwa tunapimiwa huko mbele ya safari, mema yakiwa mazito umewin, lakini maovu yakiwa mazito umekula hasara. Anakupambia akhera yako kwa kukufanya uwe mvivu na mzembe kuyafanya yale mazuri yatakayokufanya kesho ukawe mheshimiwa. Anao ujuzi shaitani wa kuharibu future yako, maisha yako ya akhera yawe yameharibika. Na wewe mwenyewe kwa sababu akhera hujafika, mazuri ya huko hujayaona, huhisi wewe anavyokuharibia. Allah anasema hili kaliacha huru. Ukikataa tu kufuata maelekezo yake, au ukiyaona ni magumu anakusumbua, ukikataa ya kwake, kuna pengine utakubali, utafuata. Ingelikuwa ni siasa tungesema Allah kakubali multi-party democracy, kawapa uwezo wapinzani wake. Sasa kama hukufata kwake chama tawala, wapinzani watakuchukua. Mfano huo, sijazungumza siasa, nimetoa mfano, mnanielewa vizuri? Allah ana jambo lake, ana utaratibu wake, na ni lazima kwa waliomkubali waufuate utaratibu huo. Lakini ukiukataa hakulazimishi wala hatumii nguvu, anatunza tu kumbukumbu zake, huyu kakataa. Lakini ubaya wake, ukiukataa mpango kazi wa Allah, kuna mpango kazi mbadala lazima utaushikilia, unapotea. Sasa uchague mwenyewe kumfuata Rahmani au kumfuata shaitani. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri, hasanu lahum a'malahum, mashaitani wanawapambia watu matendo yao. Falam yarau anfusahum illa muhsinin, wanaishi kwenye maisha yao duniani muda wote wanaoishi hawajioni isipokuwa wanajiona ni watu wema tu wa kheri. Kila mtu hujiona mtu mwema, na wengine hujipa leseni ya kuwatukana wenzao, akasema huyu ni mtu muovu, hata kumtukana mbele ya Mungu sipati dhambi. We nani kakwambia kumtukana mtu hupati dhambi? Nani kakwambia kuvunja heshima ya mwenzio hupati dhambi? Lakini kapambiwa mtu ambia, wewe msomi bwana, asikupelekeshe huyu hajui kitu, huyu mubtadi, huyu khurafi, huyu hivi. Kitendo cha wewe kuanza kukaa nafasi ukajitakasa, ukawa una uwezo wa kuona madhaifu na mapungufu ya wengine, ili peke yake ni tatizo. Lakini kapambiwa awe hivi. Mwenye kujifahamu yeye mwenyewe huwa hajiamini, sema sijui hapa nimepatia au nimekosea, sijui hili Mola wangu kalikubali au kalikataa. Mwenye kujua anakuwa yuko hivyo, ana rajaa na ana khaufu. Mtu ana full confidence kuwa yeye yuko sawa na wengine wote wasiokuwa na msimamo wake yeye wamepotea. Huyo anakuwa keshachanganyikiwa, anawashauri au anawaambata wabaya. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu kuishi maisha ya kujikweza, akajiona mimi niko sawa, nikifa leo naenda janna, kumbe akawa ni mtu hatari, kakabiliwa na hatari, akafa leo kakosa tariqul janna, kapambiwa hivyo. Matokeo yake sasa Allah anasema wa haqa alaihimul qawlu, Allah hajali, litathibiti kwa watu wa aina hii tamko la Allah. Allah akasema watakaopatia atawatunza, watakaokosea atawaadhibu.
Tamko kwa watu hawa litakalothibiti, huyu kakosea, na madam kaenda kwa Mola wake kakosea, atamwadhibu. Uzuri na ubaya wa mtu unajulikana mwisho anavyomalizia. Kuna watu wameanza vibaya, wakashirikisha, wakakufuru, walipolinganiwa haki wakaikubali, wakajirekebisha, Allah kasamehe yaliyopita na akawatengenezea rekodi nzuri, wamepata matokeo bora, wakaenda janna. Wengi katika masahaba wa Mtume waliopitiwa na maisha ya ujahilia walifanya maovu, sisi wala robo hatujafikia, lakini walipoaridhiwa haki wakaikubali, wakadumu nayo kwa kuitendea kazi. Wakitajwa majina yao tunasema radhiallahu anhum, wako Firdausi. Usimkatie mtu tamaa madamu yuhai. Wako wengi waharibu mwanzo wakarekebisha baadaye. Na unapokuwa wewe ni mlinganiaji, usimvunje moyo unayemlingania. Mtume alikuwa anawapa maagizo masahaba wake wanaokwenda kulingania wenzao kwenye makabila yao au miji mingine, anawaambia yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru, wafanyieni watu waione dini nyepesi, msiwafanyie watu dini waione ngumu. Halafu wapeni moyo watu, msiwavunje moyo. Sasa we mlinganiaji au unaowalingania unawatukana, unawatia motoni, kama wewe ndio uliopewa buku la kuweka nani orodha, hata kufuata nani una maneno makali kama hivyo. Mtume mwenyewe kaambiwa, fabima rahmati minallahi linta lahum, kwa rehema ya Allah wewe umekuwa ni kiongozi mwenye tabia njema, umekuwa laini kwao. Mtume alikuwa ni rafiki kwa kila mtu, awe tajiri awe fakiri, anajisikia Mtume ananijali, ananithamini. Hakuwa mkali kwenye makosa yanayofanyika akawagomba kwa lugha za kuwakaripia. Alikuwa ni mwelekezaji, anawaongoza. Kama yule alokuja kukojoa msikitini, akitokea mtu akafanya kitendo kama hicho hapa, si atatoka marehemu au kajeruhiwa vibaya. Watu walitaka wamshambulia, akamwambia la la la, subirini, mwacheni hapo hapo alipokushaanza kuweka haja yake, mwacheni amalize, msimkurupushe, maana mkimkurupusha ataeneza mwingi. Mwacheni. Wakamwachia bedui kakojoa msikitini Madina. Walipokwisha kwa hasira zao, sasa basi tusubiri aishe tu tumshughulikie. Akawaambia Mtume, kachukueni ndoo ya maji mwagieni hapo alipofanya haja. Wale wale waliokuwa wakali ndo wanatumwa sasa. Alikuwa ni kiongozi, anaongoza watu wa kada zote. Wameenda kuchukua maji wakamwagia. Haya sasa, huyo mtu nileteeni hapa. Akapelekwa kwa Mtume. Mtume akakaa naye kitako, akamuelekeza. Mtu wenyewe bedui, kazi yake huko ni kukaa kwenye zizi la ngamia wake, ng'ombe wake, kondoo wake. Si mnawajua wafugaji walivyo? Ng'ombe wake wanakojoa hapo hapo, na yeye akijisikia anakojoa hapo hapo, anatupa ubavu hapo hapo kulinda mali yake. Ndo maisha aliyokulia huyu. Kumrekebisha yake sio kwa ukali, inahitaji utaratibu. Kwa hiyo Mtume kamuelekeza taratibu, akamfundisha ustaarabu. Alipokwisha akawaambia wale, haya nendeni. Baada ya kusafisha hapo, kumwagia maji, pameshakuwa safi. Msikiti wenyewe ulikuwa hauna floor wala tiles wala busati au zulia kama hii yetu, mchanga tu. Yule bwana baada ya kupata treatment nzuri kwa Mtume alisema maneno haya, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan wala tarham ma'ana ahadan. Mola wangu ninakuomba unirehemu mimi, nilichokifanya nilikuwa sijielewi na mazoea yale ya bushi huko, na umrehemu Muhammad, huyu ni mtu wa kheri, muungwana, kanipokea kanielekeza vizuri, lakini usimrehemu mwingine yoyote pamoja na sisi. Bedui kaomba rehema kwake yeye, kakiri kakosea, na kweli sio ustaarabu, lakini alikuwa hajui. Akaomba rehema kwa Mtume kwa sababu kamuona ni mtu wa kheri, muungwana, kamfanyia vizuri. Wale waliomkabili kwa roho ngumu na maneno makali wakamtishia usalama wake, kamwambia Allah, hawa usiwarehemu. Mtume akaambia hapana, usiwe hivyo, na hawa pia wanahitaji rehema.
Mie na wewe tunaweza kukosea na watu wengine wanaweza wakakosea. Allah aturehemu sote. Alikuwa mtume ni mtu laini kwa watu. Ukitaka kuwawini watu, kuwa na tabia nzuri ya kumiliki nyoyo zao. Ushaumiliki moyo wa mtu huyo, unamdragi unavyotaka, lakini unamuonyesha cruelty, ukatili, maneno makavu. Mtume akaambiwa, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ingelikuwa we ni mtu fedhuli mwenye lugha ngumu, halafu una moyo mgumu wa kutoatoa adhabu tu, lanfadhu min haulika, usingepata mfuasi hata mmoja, wangekukimbia watu. Kwa hiyo kuna anayepata rafiki mzuri akifata mwongozo wa Rahmani, na kuna anayepata rafiki mbaya akifuata mwongozo wa shaitani. Fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, mashaitani wanawapambia watu mambo ya duniani pao na mambo ya akhera kwao. Hasanu lahum a'malahumul qabiha, wanawapambia amali zao mbovu, alhadirati walmustaqbila, amali mbovu za hapa duniani na amali mbovu zinazoharibia akhera yao huko baadaye. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema hasanu lahum a'malahum, mashaitani huwapambia watu amali zao, utendaji wao ukaharibika. Falam yarau anfusahum illa muhsinin, wao wenyewe wakijitizama huwa hawajioni ila wanajiona ni watu wema tu, kumbe mbele ya Allah wameshakosea na hawataki kuwa na elimu ya kujua makosa yao. Wa haqa alaihimul qaul, kwa maana hiyo wanamalizia vibaya kwa sababu wako kwenye mtando, wako kwenye wavu wa kujiona sisi ni watu wema, lakini aliyewaweka kwenye huo wavu anawachunga hivyo hivyo wasije wakazinduka wakajiona kuwa sisi tumeharibu. Anataka wamalizie vibaya. Kwa hiyo wakimalizia vibaya, ahadi ya Allah inachukua nafasi yake. Wa haqa alaihimul qawlu, linathibiti tamko la kupata adhabu watu hawa. Thabata watahaqqaqa alaihim kalimatul adhabi, linathibiti na linawashukia tamko la kwamba hawa wanastahiki kuadhibiwa. Kaishi akiwa na furaha na moyo mwepesi, hana woga, ana matumaini, lakini mbele ya Allah rekodi zake zinaonyesha kaharibu utumishi wake na kamalizia vibaya. Kwa hiyo anastahiki adhabu. Wa huwa alqada'u almuhtamu bishaqaihim, hayo yanakuwa ndiyo maamuzi ya Allah na hayatobadilishwa kwa sababu wameishi katika uovu, wamekosea. Kama unaambiwa jambo bora kusamehe, we unasema mimi sisamehe mpaka siku ya Kiyama. Ukiwawekea watu ngumu, na wewe Allah anakuwekea ngumu. Kwani wewe huna makosa unaostahiki kusamehewa? Kuna watu wana nyoyo hizo, mimi sipatani naye huyu mpaka siku ya Kiyama. Mtu muumini hafanyi hivyo. Unatakiwa ufuate muongozo wa Allah. Ukiambiwa kusamehe ni bora, aliyesema maneno hayo si mpuuzi. Tumia kile kilichokuwa bora kwako, samehe ili na wewe ukasamehewe. Na ukisamehe umempa mwenzio wepesi, unapata faida ya kufanya amali njema. Wanasema sisamehe, sikubaliani naye, sipatani naye, sisemi naye. Waumini hawaishi hivyo. Yanathibiti matamko ya adhabu kwa watu waliokubali kushawishiwa na mashaitani. Fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, wanaingia kwenye orodha ya waliofanya makosa kama haya kwenye umma zilizopita huko nyuma za binadamu na za majini. Haya mnayoyafanya leo kwenye dakika zenu za uhai walishayafanya wengi huko nyuma, na waliopata nafasi ya kujirekebisha wakatubu. Wanaofanya hilo leo, huko nyuma wameshatokezea watu waliokosea, alafu wakajirekebisha wakamalizia vizuri. Na kama ambavyo watu huanza vizuri sasa wakaharibikiwa mwishoni, na huko nyuma pia katika ulimwengu wa watahiniwa majini na wanadamu wako waliopitiwa na mikasa hiyo. Kuwa tayari kutumia muda wako kujitafutia nafasi itakayokusaidia uondoke vizuri. Ukiondoka vibaya Unaunganishwa na watu waliofanya ubaya kama wako kwenye vipindi vilivyopita nyuma, waliopelekewa mitume huko nyuma. Kama kuna watu waliadhibiwa kwa kosa unalolifanya wewe, wewe uachiliwe usiadhibiwe, wewe kama nani? Unaunganishwa na wale. Kosa hili ndio walilolifanya akina fulani, huyu muunganisheni kule. Ndio hiyo fahaq au wahaqa alaihimul qawlu, litawathibitikia juu yao tamko la Allah la kwamba huyu anastahiki adhabu. Agizo hilo au tamko hilo limethibiti kwa watu waliokushamaliza muda wao wa mtihani. Maana ukimaliza muda ndo unapewa matokeo yako. Siku ukifa mwenyewe unajijua pale roho inapochukuliwa, mimi mbaya, mimi mwema, lakini huna nafasi tena ya kusema nimetubu. Hiyo nafasi unayo sasa hivi maadamu uko hai. Fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, wanaunganishwa kwenye adhabu kwa kosa kama hilo ambalo walilifanya waliopita kabla yake katika wanadamu na majini. Yani huwa fi jumlati umamin min alashqiyai almujrimin, anayemalizia kwa kushawishiwa na shaitani ataorodheshwa kwenye makundi ya watu waliokuwa waovu na wakaishi kwa kufanya makosa. Qad madat min qablihim, watu au na majini waliokushapita kabla yao. Kwa hiyo wewe lolote utakaloamua kuwa nalo, wewe utakuwa sio wa kwanza. Kuna wenzako washakuwa na tabia kama hiyo. Kama wao walivyomalizia hukumu yao, na wewe ukimalizia vile hukumu yako ndo ile ile. Na siku ambayo tumeambiwa watu watafufuliwa na kukusanywa kwenye makundi yanayofanana, wewe utafananishwa nao. Mimman faalu kafi'lihim min aljinni wal insi, wataunganishwa na wenzao waliopita walioyafanya kama wanayoyafanya wao sasa. Min aljinni wal insi, katika majini na wanadamu. Innahum kanu khasirin, hawa wanahesabika wamekula hasara. Kula hasara ni lugha ya kibiashara. Alikuwa na mtaji mtu yuko well off, katuma mtaji wake kwenye mradi alafu umepotea, siambiwa kafilisika au kala hasara. Kwa hiyo na wewe umepewa umri wa kutosha, kama Allah atakavyowauliza watu siku ya Kiyama watakapoomba wasamehewe au wapewe muda wa kufanya vizuri, atawauliza awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, mnaniomba muda mwingine wa kurudi kusawazisha makosa yenu. Awalam nuammirkum, sikukupeni duniani umri, ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, aliyetaka kujitayarisha alitumia umri huo huo kujitayarisha. Wewe kama ushaishi miaka 50, kuna watu wamekufa wakiwa na umri wa miaka 30 tu au 20. Na kama kafa mtu mumin kaenda peponi ana umri wa miaka 20, sina maana akafanya kazi yake ya utumishi miaka 5 tu, kuanzia miaka 15 alipobaligh mpaka 20 kafa. Miaka 5 mtu imemtosha kwenda Firdausi. Wewe umepewa miaka 70, 80, huna kitu cha maana ulichoenda nacho, halafu ukamwombe Mungu akupe muda mwingine wa nyongeza. Nimekupa 80 haikukutosha, nikuongeze mingapi tena itakutosha? Innahum kanu khasirin, wamekula hasara kwa sababu rasilimali ya kutosha walikuwa nayo ya umri, muda, na halafu maandalizi ya kupata matokeo bora walishapewa, ilikuwa waende peponi. Wenyewe wamejifanyia matatizo ya kukataa njia ya kuwapeleka peponi. Hiyo ni hasara kuliko hasara zote. Innahum kanu khasirin ta'lilun listihqaqihim al'adhaba. Aya imemalizia kwa kutupa sababu ya kule kustahiki kwao kuadhibiwa. Sababu yake wamekula hasara, wametumia mtaji waliopewa vibaya, matokeo yake wamekula hasara. Liannahum kanu min alkhasirina fi dunya wal akhirah, hawa watu wamepata hasara, hawakunufaika na muda wa duniani na hawakuandaa chochote chenye manufaa na wao huko akhera. Ni hasara iliyoje! Falidhalika, kwa sababu hiyo, istahaqu aladhab alabadi, Wamestahiki wapewe adhabu ya milele. Wazembe. Wewe mtu akupe mtaji, akupe na maelekezo ya kufanya biashara, alafu mwendee na mikono mitupu, mtaji umepotea, mtaelewana kweli? Maana akikupa mtu gari tu, wewe dereva, akisikia gari fulani limepata ajali, haulizi dereva yukoje, anauliza gari yangu iko hali gani sasa. Unaona, cha kwanza anauliza gari yake. Sasa na Allah naye katuumba, katuweka hapa kutupa mitihani, anatafutwa ayyukum ahsanu amala, anayependa kufanikiwa shoti ajitume kutengeneza utaratibu wa kuondoka hapa akiwa na mafanikio. Kama hukuweza kufanya hilo, utakuwa umekula hasara, na Allah atuepushe na kumalizia vibaya. Waqala alladhina kafaru, aya ifuatayo, makafiri hapa duniani wanasema la tasma'u lihadha alqur'ani. Hawa ni wakubwa viongozi, wawe walikuwa wale wa Maka au wa mahala pengine popote, hata Tanzania. Lakini mkubwa huyu si binadamu? Si na yeye mtahiniwa? Si anatakiwa atengeneze njia nzuri ya kwenda kupata maisha bora ya milele? Yeye huwa ana lake mwenyewe kajichagulia, tofauti na dini. Akikuajiri kazi yake anakuambia chagua moja bwana, ibada au kazi yetu. Unaona? Sasa huyu mtu tuseme awe Muislamu anakwambia kama hivyo, wewe unamuelewaje? Kwa mfano, chagua moja, kazi au ibada. Ina maana mwenyewe ili ibada kaliona si jambo muhimu la maana. Achana na ibada ukiwa kwenye kazi yangu, uache kumwabudu wa kuabudiwa, umwabudu yeye kwenye kazi yake. Si mnaliona hilo lilivyo? Sasa wakubwa wa Maka ambako ndiko kulikoteremshwa hizi aya walikuwa wanadhibiti raia wao wasipotoshwe na Muhammad. Na kwa hapa kwetu ukijifanya una mapenzi na dini, wewe unahesabika ni mtu mbaya, umepotoka. Achana na dini, fata taratibu zetu. Ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum. Waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, makafiri huwa wanawaambia Waislamu, ittabi'u sabilana, fateni taratibu zetu bwana, walnahmil khatayakum, kama kuna makosa sisi tulokukatazeni ndo tutabeba hayo makosa yenu. Lakini hapa leo Ijumaa hakuna kwenda msikitini, tuna mkutano, tayarisha ukumbi, fanya hivyo, wanakutuma we. Lile la maana kwao halina maana. Kwa hiyo wanafata, acha taratibu zako za dini, fata taratibu zetu. Na wengine hufanya makosa haya, Waislamu kabisa, Muislamu anavyoonekana, lakini hana habari na Qur'ani, hana habari na ibada, hana habari na kutafuta pepo, hana habari. Muislamu ndo anakuwa adui yake. Kwa hiyo waliambiwa watu la tasma'u lihadha alqur'ani, waliona athari ya Qur'ani. Kila anayesomewa aya zinamuathiri, anabadilisha msimamo, anakubaliana na Muhammad. Na wao hawakutaka watu wao waondoke kwenye taa yao wakamtii Muhammad. Wakakusanya watu wao kama alivyokusanya Firauni, fahashara fanada, kakusanya watu Firauni akawahutubia kwenye mkutano wa hadhara. Waqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndo Mola wenu mkubwa. Kama Musa ana Mungu wake, achaneni naye, Mungu wenu mkuu ni mimi. Kwa hiyo anakuachisha mtu dini, anakunyima mtu fursa ya ibada, anakufanyia blockage, anakuzibia njia ya kwenda kwenye radhi ya Mola wako. Halafu na wewe unamtii, sema sawa boss, ndio afande. Naona lama akhbara taala, baada ya kutukhabarisha Allah mtukufu an kufri adin wa thamudin wa ghairihim. Kwenye aya tulizopita Allah ametufahamisha ukafiri waliokuwa nao Adi, Thamud na makafiri wengine wa zama tofauti tofauti. Akhbara an mushriki Quraishin, hapa Allah anatupa habari ya wale washirikina wa Makureishi pale Maka. Wa annahum kadhabu alqur'ana, Hawa Adi Thamudi mitume wao pia walipewa vitabu vya mwongozo, wakawakadhibisha mitume na wakaukataa mwongozo. Na hawa Makureshi wamepelekewa kwao mtume ndugu yao, kapewa kitabu, wamemkataa na wakakataa kitabu chake, wanazichukia aya za hicho kitabu. Walmaana, na maana yake ni kwamba qala alkafiruna ba'dhuhum li ba'dhin, makafiri walikuwa wanahamasishana wenyewe kwa wenyewe, la tastami'u li Muhammadin idha qaraa alqur'ana, huyu Muhammad akisoma Qur'ani yake msikae karibu mkamsikiliza, maana mtashawishika. Qur'ani yake hii kama uchawi, kaeni naye mbali. Watashaghalu anhu, jifanyeni bizi, tafuteni lolote lile ambalo mtakuwa bizi na hilo, musiisikie ile Qur'ani yake, musiifahamu ile Qur'ani yake. Hao ndo mashetani wa kibinadamu. Anakupa pesa nyingi, anakuambia tutoke day out. Mimi si mtu wa mambo hayo. Kwani tatizo liko wapi? Wewe njoo na demu wako tu, gari zipo, chakula cha kutosha, vinywaji vile atakunywa nani? Siku moja tu toke. Ndio sema shetani wa kibinadamu mbaya kuliko jini. Hujazini wallahi atakufanya uzini, mpaka zinaa itakunogea, utaona kawaida. Hujalewa, shetani wa kibinadamu atakuhamasisha ulewe. Shetani wa kibinadamu mbaya zaidi. Kwa hiyo hawa walikuwa wako huru kusikiliza huku huku, halafu kwa sababu nyoyo zao ziko salama na akili zao ziko salama, wanaweza wakawa na uwezo wa kupima uzito wa hoja. Hawa wanang'ang'ania hili kwa hoja hii na hawa wanang'ang'ania hili kwa hoja hii, lakini mimi mtu niko huru na nina akili yangu timamu, naona kwa hili hoja za huku zimenyooka zaidi kuliko za huku. Halafu mwenyewe unafanya maamuzi. Walijua wakiwaachia watu wao kuisikiliza Qur'ani hatoki hata mmoja, wote watawakosa. Wakatengeneza mkakati wa kwamba hii Qur'ani isiingie kwenye nyoyo za wafuasi wetu, itawabadilisha, na hatutaki wabadilike, tunataka wawe hivi hivi, mtaji wetu huu. Kwa hiyo walishauriwa watu wanaoongozwa na viongozi wao, la tasma'u li hadha alqur'ani, musiisikilize hii Qur'ani ya Muhammad, na badala ya kuisikiliza, walghau fihi, ikisomwa Qur'ani nyinyi fanyeni laghu, tafuteni burudani, anasa, ngoma, pombe, nyimbo, nini, imbeni. Mambo haya yalikuwa yanafanyika Maka. Mtu mwenye mijipesa yake anatafuta waimbaji wa kike, anawanunulia pombe, anatafuta wapigaji wa muziki, unapigwa mziki na wanenguaji wananengua, basi nafsi za watu zinaenda kwenye laghu. Hata wakisikia Muhammad yuko pale anasema huku kunavutia zaidi, kumenogeshwa. Sasa watu sasa hata hakuna live band, lakini kuna mijigari hiyo mikubwa mikubwa, spika moja kama mihrabu hii. Likipigwa hilo, walioko majumbani wanaacha vyungu vya chakula viungue, wanafuata ngoma. Kwenye Suratul Jumua tumeambiwa watu siku ya Ijumaa, Mtume anahutubia yuko juu ya membar, walichomoka msikitini wakafata ngoma. Wa idha raau tijaratan au lahwa infadhu ilaiha watarakuka qaima. Watu wako Muhammad, unaona hawa hawajawiva kiimani, wakisikia kuna biashara imeingia mjini, akili zao zote ziko kwenye biashara. Wale washabiki wa muziki wakisikia ngoma, akili zote ziko kwenye ngoma. Wametoka kwenye hutuba ya Ijumaa wakafuata ngoma. Imani zilikuwa hazijatengenea vizuri. Kushuka kwa hizi aya ndiko kulikokuwa kuna kitisha imani na kuna wabadilisha watu. Walghau fihi la'allakum taghlibun, ay maana yake irfa'u aswatakum inda qira'atihi, mkimsikia au mkimuona Muhammad anawahubiria watu kwa kuwasomea Qur'ani yake, nyinyi sauti zenu ziwe za juu kuliko sauti yake yeye anayewasomea watu. Masikio na nyoyo za watu zisikie chenu, zisisikie cha Muhammad. Fanyeni fujo, sio ya kupigana, lakini Yesu anaongea na nyie ongeeni.
Yesu anapiga mistari yake ya aya, nyi pigeni mistari ya nyimbo zinazomvuto kwa nyoyoni mwa wasikilizaji. Fanyeni kitu kitakachowateka wasikilizaji waondoke kwake waje kwenu. Irfa'u aswatakum, nyanyueni sauti zenu, sauti zenu ziwe juu, muwasikilizishe watu. Inda qiraatihi, wakati wa kusomwa hiyo Qur'ani. Kule kwetu zamani walikuwa wana ngoma inaitwa beni. Huwa wakati mwingine inapigwa on motion, watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati dini ilipokuwa inaheshimiwa na wenyewe wasimamizi wakali, hawa wapiga ngoma pia walikuwa wana adabu, wakikaribia msikiti inazimwa, wanapita kimya kimya. Lakini siku hizi cha ajabu, mbele ya msikiti unaweza ukakuta baa, watu wanakunywa pombe na mna mziki wanaufungulia mpaka mwisho wa volume. Binafsi hata kiraa cha imamu msikisikie, musikie muziki wao. Ni mbinu za watu za kuondosha ile taathira. Nyie mnakuwa mnatamaa, mnaenda kwema, mnafanya vyema, lakini wana mambo yao hufanya, bado nyinyi mujihesabu mko sawa, lakini weshakuharibieni. Hata la yasmahu ahadun likai taghlibuhu, fanyeni zogo, sauti yenu ya zogo iwe juu kuliko sauti ya msoma Qur'ani, ili asiisikie hiyo Qur'ani yoyote pale ikisomwa, au asizingatie moyoni, kwa sababu moyo kautuma kuzingatia kilicho juu. La'allakum taghlibuhu ala dinihi, mkitumia mbinu hiyo mutamshinda Muhammad, hatoweza kuitetea, kuikuza, kuiendeleza dini yake. Watu watakuja kwetu kwa sababu kuna burudani, kuna hivi, kuna fursa. Kwa hiyo sasa hivi hata akifa mtu mwenye pesa, watoto wanaambizana twende kwenye mahakama ya serikali, hatutaki kurithishwa Kiislamu. Waislamu wa sasa wako wenye maamuzi kama hayo. Kwa nini tukirithi Kiislamu wanawake tutapata kidogo? Mahakama ya serikali tunarithishwa sawa kwa sawa, pasu kwa pasu. Unaona? Kwa hiyo Muislamu anaichukia dini yake, anamchukia muumba wake, lakini mwenyewe anajihesabu mimi ni Muislamu. Anaweza akawa mkaidi kula kitimoto nguruwe, lakini pombe anakunywa, zinaa anazini na mengine mabaya anafanya. Anajihesabu yuko sawa kwa msimamo wake mahala pamoja, lakini kwengine kwingi anaharibu. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, qala Abu Jahli, alisema Amr ibn Hisham Abu Jahli, alisema Abu Jahli, idha qaraa Muhammadun, mkimsikia Muhammad anasoma Qur'ani yake, fasihu fi wajhihi, kusanyikeni mbele yake mpige kelele. Sihu yani fanyeni saiha, na saiha huwa ni sauti iliyopitiliza kama ile ambayo waliangamiziwa watu. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun, pigiwa ukelele mmoja tu wamezimika wote. Sasa katumia neno gumu, mkimuona Muhammad anasoma Qur'ani, hebu nyinyi fanyeni zogo, fanyeni lahu yenye sauti ya juu kuliko yake. Tena akasema fi wajhihi, nendeni pale alipo hasa usoni kwake, mukaifanye hiyo fujo, muchafue mazingira. Hata la yadri ma yakulu, zogo lenu liwe kubwa mpaka achanganyikiwe, awe hajui anasema nini. Kuna mazingira yanafanyika kama hiyo mifano ninayosema ya muziki ya magari. Sasa tunaweza tukawa tuko kwenye msikiti hapa siku ya Ijumaa, khatibu anahutubia, lakini hutuba yake haisikilikani na waumini waliomo msikitini kwa zogo la muziki wenye maspika makubwa nje. Watu wana vifaa vya bei ghali, maamplifier makubwa, wametia na mamixer, sauti za stereo, volume kubwa linafunguliwa, hamsikiani. Halafu moyo ndo huo huo mmoja. Utazingatiaje hutuba ya khatib halafu uzingatie na unachokisikia nje? Watu wanafanya hivyo, lakini ni kwa sababu wanawashauri wale mashaitani wa kijini na wa kibinadamu. Fanyeni zogo, ili mumshinde. Kwa leo inshallah, kwa mujibu wa miadi yetu tulisema tutasoma aya mbili na hizo mbili zimekamilika. Nazirudia haraka haraka tufunge darsa yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waqayyadna lahum, hawa makafiri tunawafungamanisha nao, quranaa, marafiki zao, washauri wao ambao ni wabaya. Fazayyanu lahum ma baina aidihim wa ma khalfahum, marafiki hawa au washauri hawa kazi yao wanawapambia mambo ya kuwaharibia dunia yao na akhera yao. Akikupambia la kukuharibia akhera, anakuzuia kuyafanya yale yenye faida ya akhera, hufanyi, na mwenyewe unajisikia ukosefu kama hujafanya kosa. Akikuharibia dunia, anakupambia maovu ambayo hapa duniani yanapendwa na wewe uyapende. Utakwambia usiwe mshamba bwana, we mtu wa mjini, fanya hili jambo kawaida tu. Unafanya na muda unaenda, second zinapotea mpaka inafika 0 point, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye anakuwa kafanikiwa, lengo wewe upotee na ushapotea. Wanawapambia mambo ya kuwaharibia dunia yao na ya kuwaharibia akhera yao. Wa haqa alaihimul qawlu, lakini hawa wanaopambiwa wanapokubali kupambiwa, linathibiti juu yao tamko la Allah kwamba huyu kamalizia vibaya, nitamwadhibu. Na kuthibiti huko, fi umamin qad khalat min qablihim, anaunganika na watu wenye kosa kama hili waliolifanya katika umma zilizopita kabla yao, minal jinni wal insi, katika majini na binadamu. Wanaomalizia hivi, Allah anasema innahum kanu khasirin, hawa wamekula hasara. Muda wa kutosha wamepewa, lakini hauna manufaa nao. Waqala alladhina kafaru, na wanasema makafiri, la tasma'u lihadha alqur'ani, wanasema wakubwa kuwaambia watu wao, hii Qur'ani musisikilize bwana, haikufaini. Walghau fihi, na ikisomwa fanyeni fujo, pazeni nyinyi sauti yenu iwe juu kuliko sauti ya anayesoma Qur'ani hii. La'allakum taghlibun, kwa mbinu hiyo labda mtaishinda. Lakini mkiiacha tu mkaifungulia nyoyo, itakumalizeni bwana. Tunawahitaji nguvu kazi yetu, fanyeni zogo ili mushinde. Kwa hiyo wanatumiwa watu wawatengenezee watu dunia yao wawe washindi, lakini kumbe vile wanavyotumiwa wao wanaharibiwa akhera yao, wanaenda pabaya. Kwa leo inshallah tuishie hapo katika aya ya 25, 26 inshallah tutaondoka nayo kesho. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Mashallah, ndugu zangu katika imani, darasa letu hili linafuatiliwa nje ya kuta za msikiti hapa, sehemu mbalimbali, ikiwepo yani Zanzibar, An-Nur TV pamoja na television zingine. Alhamdulillah, hii ni kheri kubwa. Jana bwana tulianza na online na watu kwenye mtandao. Leo kwanza tuanze na angalau maswali mawili kwanza hapa aya, alafu tusome ya mitandao. Sauti kidogo.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Juzi tulizungumzia kunako mtu mnafiki, baadaye mtu mnafiki ni yule ambaye ana elimu, ujuzi, anafahamu anachokifanya. Kwa maana hiyo, mtu mnafiki akifanya dhambi anajua kwamba anafanya dhambi. Swali yangu mawili katika hilo. Swali la kwanza, je, Muislamu aliyefanya dhambi kwa makusudi akiomba toba anasamehewa au hasamehewi?
Na je, huyo mtu mnafiki bado yupo kwenye daraja la Uislamu au ametoka kwenye hilo daraja?
Swali lake shekhe anaulizia mtu mnafiki anakuwa ni mwerevu, msomi, ana hadhi kwenye jamii yake. Kwa hiyo akikosea anajua hapa ninachofanya ni kosa. Sasa mtu mwenye kufanya kosa la makusudi akijirekebisha anasamehewa? Jawabu ndiyo. Anayefanya kosa la makusudi tena kubwa linaloangamiza, akiamua kujirekebisha, Allah hana kinyongo naye, anamsamehe. Na ushahidi ni aya kwenye Suratu Zumar, Allah amesema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na aya kama hizo ziko nyingi kwenye Qur'ani. Enyi waja wangu mliopitiliza katika kufanya fujo ya kudhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah anasamehe dhambi za aina zote, kwa sababu ndiyo tabia yake kusamehe na kurehemu. Cha msingi iwe ni toba ya kweli, usimtanie. Anayetubu toba ya kweli, Allah akiridhika anamsamehe moja kwa moja, hana kinyongo. Hata Firauni katumwa mtume akaambiwa ongea naye lugha laini, huenda akafahamu au akaogopa. Angetubu Firauni, wallahi angeenda janna, lakini kakataa. Kwa hiyo mtu huhukumiwa anavyomalizia, regardless katumia muda mrefu kumwasi Allah, lakini mwisho akatanabahi, akawahi kutumia time vizuri, akamalizia vyema, Allah akimsamehe huwa hakumbuki ya nyuma, anamsamehe moja kwa moja. Na suala lake B anasema huyu bwana, hebu nikumbushe vile nimesahau.
Mnafiki bado yupo kwenye daraja.
Naam, mnafiki anakuwa yuko kwenye daraja la Uislamu au si Muislamu? Mnafiki ni mtu ambaye hatabiriki. Ukimpima kwa vipimo vya Kiislamu vya kiimani havikubaliani na yeye, na ukimpima kwa vipimo vya kufru huwezi kumtia hatiani, havikubaliani naye. Ni mtu mahiri anayejua kwenda na wakati. Ila mtu huyu huwa anajulikanwa kaangukia upande upi dakika ya mwisho. Ndo nilivyosema mtu huhukumiwa kwa alivyomalizia. Kama kawahi kutubu atakufa Muislamu bila shaka. Kafa na manyago yake hajatubu anakufa kafir. Akhera hakuna unafiki, ni mu'min na kafir. Mnafiki hapa duniani ni mtu mjanja tu, anajua kucheza na karata zake. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Akiingia kwa makafiri ambia mimi na nyinyi damdam bwana mwenzenu, mkiniona kule mimi bwana naganga njaa tu, kule nafanya namna gani vipi? Na akija kwa waumini sasa, wewe utaweza wale makafiri, mimi huwadanganya tu wale. Yeye ni mtu anayeangalia maslahi yake yako wapi, anayafata popote, kanisani, msikitini, hekaluni, yeye yupo. Kwenye makundi ya majambazi pia yupo, maadamu anapata mgao haina shida. Sasa huyu anaangaliwa atakavyomalizia. Akimalizia kwa kheri anakuwa mtu wa kheri, hakuwahi kufanya hivyo atakuwa mtu wa shari obviously. Wallahu a'lam.
Haya, wewe alafu malizie wetu hii nisome na moja la online, time inakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi niko kwenye upande wa msikilizaji mzuri, lakini nikisikiliza mara nyingi napata. Sasa nikisikiliza mawaidha nje na hapa, lakini unaambiwa ipo mikataba baina ya Allah na mja wake ikiwa kabla hajazaliwa, kwamba mtu wa motoni mikataba yake inakuwa kabla hajazaliwa, na ikiwa mtu wa peponi anabainika kabla hajazaliwa. Sasa nikapata ikiwa mimi labda nafanya amali njema na mcha Allah, lakini sinaonekana mwishoni kama labda mkataba wangu ni wa motoni, naweza nikaharibu kwa sababu ya mkataba wangu, au inaweza ikawaje? Swali la pili sio kwa muhimu sana,
basi hilo moja.
Maana ndio muhimu.
Ningelipenda nisawazishe tu ili neno moja ulilotumia halikukaa sawa. Neno mikataba, mikataba huwa iko pande mbili. Lakini wewe wako wewe unaujua ulokatibiana na Allah? Eh? Basi hakuna mkataba baina ya Allah na viumbe wake, isipokuwa kuna maandiko yake. Allah anajiita alimul ghaibi, anajua jambo ambalo lilikuwepo na anajua ambalo lipo, anajua ambalo halijakuwepo na anajua ambalo halijatendeka, lakini kama lingetendeka lingekuwaje. Kuna hadithi inasema tunakusanywa maumbile yetu kwenye matumbo ya mama zetu mpaka tunapokamilika umbo la mwili. Umbo la mwili likikamilika, inakuja kuwekwa roho, anakuwa ni kiumbe hai. Kinapofanyika kitendo hicho cha kuwekwa roho ili awe kiumbe hai, ndo panaandikwa, wanatumwa malaika wamwandikie huyu mtu. Huu sio mkataba. Mkataba kama wewe ni mkandarasi, unatia na mtu aliyekupa tenda. Si hatujatia mikataba na Allah. Umefahamu? Yanayoandikwa, huyu muandikieni ataishi duniani umri wake miaka 60. Na hili wala wewe hulijui. Allah analijua, yeye ndo kakupangia utakaa hapa miaka 60. Kwa muda huu huyu atakula riziki tani ngapi za ubwabwa, tani ngapi za samaki na nini, riziki zako. Allah ni mkadiriaji mzuri wa mahesabu, unaandikiwa riziki zako. Wanaambiwa malaika, muandikieni ajali yake. Inaandikwa ajali yako, atakufaje. Na anaambiwa malaika, muandikieni huyu ni muovu na muandikieni huyu ni mwema. Angalizo, haya ni mambo yaliyoko kwenye ilmu ya Allah, anakijua hichi kilichopo kabla hakijawa, sasa hivi kimekuwa, na yatakayojiri yanayoandikwa yako kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akisema kitu kiandikwe, hicho hakitakwenda tofauti na anavyojua yeye. Umenifahamu vizuri eh? Haya. Sasa kwa mfano, tumeumbwa na tukaambiwa tutapewa mwongozo, na ni kweli mwongozo umefika. Wewe katika kumbukumbu zako hujapatapo kuona hadithi, historia ya watu wabaya ambao mwisho walimalizia vizuri? Basi hili Allah alikuwa analijua, na katika hayo maandiko limeandikwa huyu mwema, hata kama ataanza vibaya, lakini lile ambalo Allah analijua ndilo litakalokuwa, atamalizia vizuri tu. Na kuna wengine wanaanza vizuri mwanzo, wamezaliwa Waislamu, wamesomeshwa Uislamu, wanafundishwa, wanalelewa na wazazi wao malezi ya dini, lakini mwisho wake wanakuja kuharibikiwa, wanaingia kwenye mitihani ya maisha. Kapata pesa, tajiri, kapata cheo, mheshimiwa. Hizi neema ndo zikaja zikamtia kwenye matatizo, akakufuru na akafanya madhambi makubwa, na hatimaye muda wake uko karibu, akafia huko. Alianza vizuri huku, kalelewa vizuri, lakini mwisho wake anakuja kuharibikiwa. Na hili huwa Allah alilijua mapema. Kwa hiyo sio mkataba wala sio Allah kuna watu kawaandaa, huyu sitaki ende peponi, lazima ni muadhibu. Hakuna kitu cha aina hiyo. Kinachoandikwa kikatunzwa kwenye kumbukumbu ni kitu kilicho kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umenifahamu vizuri? Lakini pia Mtume ametuambia ushauri wa bure, hakuna kitu kinachoondoa kadari ya Allah isipokuwa dua ya mtu. Dua unayofanya jitihada mwenyewe ukamkabili yule Allah, Mola wangu, mbona moyo wangu mgumu, mbona napenda kukuudhi, mbona niko hivi, naomba unirekebishie moyo wangu. Allah ndo musarrif alqulubi wal absar. Kwa dua zako anaweza akakufanyia msaada ukabadilikiwa kidogo. Kuna hadithi al-Qudsi inasema, Ibn Adam ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, binadamu we, nitii mimi maagizo yangu kwa kadiri unavyoona moyo wako unakupelekesha kwenye dunia.
Ukiona moyo unakupelekesha kwenye maasi, unakupelekesha kwenye anasa na starehe, ufosi moyo wako uupeleke kwenye taa ya Allah. Wewe mwenyewe uko huru kufanya hilo. Wa ila kama hukufanya juhudi hiyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako, nitakuwa sikupendi na wewe hutonipenda. Fa inni, kwa sababu mimi Mola wako, la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyi pamoja mapenzi yangu na mapenzi ya dunia ndani ya moyo mmoja. Wama ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajamuumba mtu yoyote akamwekea nyoyo mbili kwenye kifua chake, kwamba moyo mmoja autumie kwa dunia yake, moyo mwingine autumie kwa akhera yake. Hakuna mtu kama huyo. Moyo ni mmoja, ukitia dunia, dini inakosa nafasi, inakaa chonjo. Moyo ukiushibisha dini, dunia inakaa pembeni. Sasa chagua kimoja, ndo maana yake. Wa ila, kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Moyo wako utakuwa haunipendi, na mimi kadiri utakavyonichukia na mimi nitakuwa sikupendi, hatutopendana. Fa inni la ajma'u hubbi wa hubba dunya, mimi sikusanyi pamoja mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia, fi qalbin wahidin, vikae kwenye moyo mmoja, abadan, kitu hicho sifanyi. Kama la yathbutu almau wan-naru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto hayawezi kukaa pamoja kwenye chombo kimoja. Unafahamu maji na moto kukaa kwenye chombo kimoja? Chukua sufuria, alafu tia mkaa nusu yake, washa moto, mkaa ukolee, alafu useme leo nitapika chai ya kiaina, maji ninatia humu humu, yale maji yatie kwenye ule mkaa, utegemee moto wake na maji yachemke. Ushafanya hicho kitu? Sasa hiyo Allah anaongea mifano hai. Kama ambavyo maji na moto huwezi kuvichanganya kwenye chombo kimoja, na dunia na dini havikai pamoja kwenye moyo mmoja. Ukiingiza dunia, dini inasepa. Fosi uiweke dini, dunia itakuwa inapita nje nje tu inachungulia. Na hiyo ndo salama yako. Umenielewa? Haya.
Naona time inakwenda na kuna watu wa online na muda huu chap chap
Basi kesho itabidi tusome aya moja tupate muda wa maswali. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustaz, uko umeniandika kwenye simu kabisa.
Yaani nayo
Moja tu basi, bismillah.
moja tu.
Moja, uko umejiandaa time.
Sawa, mimi swali langu liko katika upande wa mada ya leo ni kwamba imekuja kuonekana kwamba kama Sheikh alivyosema kwamba mtu anaweza akafanya dhambi leo, ni dhambi ambayo walifanya watu wa zamani, mfano kaumu Luti, kaumu Nuh kule, lakini siku ya Kiyama katika upande wa adhabu mtu unakwenda kujumuishwa nao katika adhabu ya ile kosa. Sasa mimi swali langu liko hapa, mfano ni muumini wa Kiislamu akashiriki katika kitendo cha watu wa kaumu Lut, na wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua kabla huyu muumini hajatubia lile kosa lake la kaumu Lut, na siku ya Kiyama ikasimama, Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji sasa, huyu ni muumini, lakini kwamba labda akamsafishe kwanza, kwa sababu Muislamu kwamba hatodumu katika moto wa Jahannam milele, asafishwe kutokana na yale makosa yake. Baada ya hapo arejeshwe kuingizwa peponi. Sasa wale watu wa kaumu Luti walikuwa na ukafiri, alafu akafanya dhambi tena ya kaumu Luti. Sasa na huyu muumini wa Kiislamu leo katika umati Muhammad atakwenda kuunganishwa nao katika ile adhabu ya ukafiri pamoja na ukaumu Luti alikuwa ameubeba. Swali langu liko hapo, au atawekwa sehemu yake?
Jazakallah.
Samahani kidogo,
Sheikh, na sasa hivi ni saa 12:30.
hili la haraka shari na maelezo katika upande wa majini au mashaitani wa kijini, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi tutembea na mashaitani wa kibinadamu, tunao tu wao wanatushawishi. Sasa siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu ulipoingia, Mwenyezi Mungu kama Mtume Muhammad alisema kwamba mashaitani wote wamefungwa. Je, na hawa mashaitani wa kibinadamu Mwenyezi Mungu bado akawapatia mamlaka ya kutusumbua Au Mwenyezi Mungu pia akawasilisha?
Jazakallah khair. Shekhe, mimi niombe kitu kimoja.
Naam.
La mwanzo lijibiwe, ili jingine tufanye kesho, kwa sababu hapa kuna watu wako maeneo mengi ya nje ya mji. Moja tu, alafu niombe ndugu zangu, kwa shehe atajibu hilo la kwanza. Ili darsa zetu hapa ikiwepo la tafsiri lipo kwenye mitandao mbalimbali. Yaani hivi sasa unaweza ukapata zaidi ya TV. Mfano tumezungumza hapa, tuna TV An-Nur TV ambayo iko Zanzibar, iko live. Tuna Radio Nur ya Zanzibar na yeye iko live. Tuna Al-Wahda, tuna Hadithi Media, tuna Zanzibar, tuna Lutfi Online yuko saizi wapi? TikTok. Kwa hiyo ukiona kuna jambo hujalielewa, rudi angalia maeneo hayo, utapata faida kubwa sana. Kama kuna jambo hujalisikia, hujalielewa, rudi angalia moja kwa moja. Alafu niwaombe wale ndugu zangu msamaha, wale ambao wametuma kupitia maswali online, haya tutaanza nayo kesho inshallah. Naam.
Aya, basi kesho tusiruhusu masuala ya hapa tujibu hayo, maana wenyewe wanayasubiri wanikufuatilia. Lakini masuala ya huyo ndugu yetu hapa, kwanza hakuna mtu muumini atakayekwenda kuoshwa. Tunaweza tukakosea tukaingia kwenye ulimwengu wa hadithi. Hizo hadithi nyingine zinakuwa zimetiwa ila na watu wenye fani, mefahamiana, zinakuwa hazizingatiwi sana kwa sababu zinapingana na nafsi ya aya na hadithi nyingine zilizokuja kwa tawatur. Na Mtume amesema hazini mwenye kuzini pale wakati anazini akawa mu'min. Kuna matendo akifanya Muislamu ile imani yake huwa inavuliwa kama anavovua nguo zake. Yakimtokezea pale mauti, hawi regarded kuwa huyu ni mu'min, anakufa kafir, kakufuru. Sasa ukifa umekufuru, kama umerejesha kadi tu ya chama fulani ukachukua ya chama kingine. Umenielewa eh? Haya. Kwa hiyo usiwe na tamaa sana, maana watu huuliza masuala haya kimtego. Raha za dunia anazitaka na anatafuta mpenyo wa akhera afanikiwe. Anasema kwani mimi si muumini, si nitaingia peponi? Ah, haya mimi siwachi, nitastahamili, si nitatoka. Wako watu wanasema kama hivyo. Sasa mtu mwenye kufanya kosa la makusudi kwa kutegemea tu Mungu atanisamehe au nitatoka kwenye adhabu, hajui hatari iliyoko mbele yake kwamba yeye anahesabika ana kibri cha kujiandaa kufanya kosa. Hata serikali haikusamehe, umejiandaa kufanya kosa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo jitahidi utubu, na ukishatubu dhibiti nafsi yako, usirejee tena, ndo toba. Utamalizia vizuri, wala hutoenda huko motoni, kuliko kusema kama kuna uwezekano wa kwenda alafu nitatoka baadaye. Hiyo hatari. Umenifahamu vizuri eh? Haya, basi ndo hivyo.